Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumekuwa na session mbili hapa kuelekea kwenye hii safari, na session hii ilikuwa ni recovery kutokea kwenye mchezo uliopita, lakini tumekuwa na session za gym pia na wachezaji takriban wote ukimwondoa Joyce Lomalisa ambaye hatakuwa kwenye safari hii, wengine wote wako salama kabisa na wako tayari na morali kubwa na ari kubwa kwenda kuhakikisha wananchi wanapata furaha ambayo tunaisubiri kwa hamu kwenye Champions League, furaha ya kupata matokeo ya ushindi. Tumeshapata sare, tumeshapoteza mchezo mmoja, tunakwenda mchezo wa tatu na wananchi wanasubiri kufurahi kwa maana ya kupata point tatu kwenye Champions League.
Umezungumza kuhusu Joyce Lomalisa Mutambala, tuliona alipata majeraha katika mchezo uliopita, pengine hii ni kama ni serious injury.
Daktari alikuwa anamfanyia check up siku ya jana. Kwa hiyo tunasubiri ripoti yao madaktari, japo ripoti ya awali ambayo nilizungumza na Dr. Moses Etutu aliniambia sio jeraha kubwa sana, lakini wanasubiri wamalize kufanya check up then wanatupa majibu ambayo tutakuja kuwajulisha wanachama na mashabiki wetu juu ya jeraha la Joyce Lomalisa.
Ni Lomalisa pekee ndiye ambaye atasalia Dar es Salaam ama kuna wachezaji wengine pia? Na pia mmesafiri na kikosi cha wachezaji wangapi?
Taarifa za wachezaji kamili, orodha na nini inapatikana kwenye application yetu ya Yanga. Tunataka wanachama, mashabiki walipie shilingi 2000 waende wakasome taarifa exclusive kama hizo kwenye application yetu.
Mnaondoka hapa kwenye group D mna alama moja na mchezo umetolewa umepelekwa mji mwingine kule Ghana kama walivyozungumza kwamba ndio maana mnaenda mapema. Hii inawapa ka pressure kokote kuelekea mchezo huu?
Pressure lazima iwepo kwa sababu tupo kwenye Champions League, ni mechi ambazo kila baada ya dakika 90 kumalizika hesabu zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo lazima uwe na pressure kwenye kila mchezo na uwe na maandalizi tofauti. Tulivyojiandaa na Al Ahly Dar es Salaam inabidi ikawe mara mbili yake tunavyoenda kujiandaa kucheza na Medeama kule kwao. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu wenzetu sasa hivi wako na confidence kubwa baada ya kushinda mchezo wao nyumbani dhidi ya Belouizdad, na huenda wakawa wanatuchukulia poa kwa sababu sisi tulifungwa na Belouizdad na wao wakawa wameshinda na Belouizdad. Kwa hiyo sisi tunatambua watakuwa kwenye ari kubwa wenzetu, watakuwa na hali kubwa ya kujiamini, na hiyo ndiyo moment ambayo tunatakiwa tuingie kwa umakini mkubwa sana tuweze kuhakikisha tunapambana nao na kupata matokeo mazuri. Hautakuwa mchezo mwepesi, lakini pia Young Africans sio mpinzani mwepesi. Kwa tunaamini mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu sisi tuna uhitaji wa kushinda mchezo. Hatuendi pale Ghana kucheza mechi tu kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Tunakwenda kutafuta matokeo mazuri kwa ajili ya kuweka hesabu zetu vizuri kwenye kundi letu.
Historia ipo kwa ajili ya kutufunza. Mchezo wa mwisho kucheza na Medeama pale mlipoteza goli 3, ilikuwa ni mwaka 2016. Safari hii tutarajie kitu gani zaidi, Ali?
Tutarajie kuifuta hiyo historia kama ulivyosema. Tunakwenda tukiwa na mengi sana kichwani kwa sababu ya matokeo ambayo tuko nao sasa hivi. Haya masuala ya miaka ya nyuma tulifungwa ngapi, hayo yapo tu kwenye historia, lakini kitu ambacho kinatuumiza kichwa sasa hivi ni alama zetu kwenye kundi letu, ndio focus tunaiweka hapo. Hii Champions League unacheza tuna hesabu. Kama ulifeli somo la hesabu hapa kwenye Champions League kichwa kitakuuma.
Okay.
Lazima ucheze na hesabu zako vizuri. Pointi zibakia ngapi, unatakiwa upate ngapi, mwenzako afanyeje, fanyeje.
Ndio ule msemo wa tukiwaki wakishinda tukidraw.
Kabisa kabisa. Ndio maana unatakiwa upige hesabu zako vizuri kabisa kwenye hii Champions League. Kwa hiyo tunakwenda tukijua tunajua kabisa kuna historia ipo imeshawekwa miaka ya nyuma, lakini sisi kinachotuumiza kichwa ni namna gani tunaweza kupanga hesabu zetu vizuri kwenye hatua hii ya makundi tukaweza kukata katikati ya kwenda hatua robo finali.
Kama alivyozungumza wao, pengine hivi sasa ukiachana tunakuweza kupata matokeo mchezo uliopita dhidi ya CRB, na hivyo waliwafunga pale nyumbani kwao na hapo walitoa draw ama sare ya 1-1. Pengine wao wanaingia na mentality ya kwamba wanawaweza. Nyinyi mnaenda na mentality gani kwao Medeama?
Sisi tunataka kwanza watu wazie hivyo hivyo kwamba wanatuweza, ili ikatupe nafasi ya kuwa na concentration kubwa kwenye huo mchezo. Sisi tumekwambia lengo letu ni kwenda kufanya vizuri pale Ghana. Yaani hata tungekuwa tunacheza na timu ya taifa ya Ghana, lengo letu kwenye mchezo huo ni kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatutajali wao wanatuwazia vipi. Sisi tunakwenda na mawazo yetu ya kutafuta matokeo mazuri pale Ghana. Mechi imetolewa Accra, imepelekwa Kumasi, lakini kwa flight ni mwendo wa dakika zisizozidi 50. Kwa hiyo sio safari ndefu sana kwa flight. Kwa hiyo tunaamini tunawahi mapema, tutakuwa na muda wa kupumzika wa kuweza kufanya Morocco.
Bwana Morocco.
Anko vipi?
Kiswahili Panda.
Kachangamka, nataka nimwambie kachangamke na kwenye goli la wapinzani. Yuko anachangamka airport.
Okay.
Ali, kwenu nyinyi inaongezea nini kucheza na Medeama ambayo mnajua imeshika hatima yenu ya kufuzu robo finali?
Anaelewa.
Medeama kwanza hajashika hatima yetu Sheikh. Medeama hajashika hatima yetu, sisi hatima yetu wote hao wanahusika na sisi. Huyu Medeama anahusika, yule Belouizdad anahusika na Al Ahly pia kule kule Cairo anahusika pia na hatima yetu.
Anahusika.
Kwa hiyo wote hawa watatu waliokuwa mbele kwenye kundi letu wanahusika na hatima yetu. Tutadili nao inavyotakiwa mtu kudili akiwa anahusika na hatima yako Sheikh. Wewe unacheka nini?
Hamtazami Medeama peke yake.
Umebadilisha tena Ali tena kule.
Si wote wapo kwenye kundi letu Sheikh.
Kwa nyinyi hamtazami mmoja.
Na yeye yumo. Hatutazami mtu mmoja, sisi tunatazama wote watatu wametushikia pointi zetu, tutakwenda kupambana nao tuzichukue. Najua haitakuwa rahisi, lakini tutapambana nao kwa sababu tunataka twende kwenye robo finali.
Wananchi hatujamaliza.
Tumemaliza eh?
Wananchi kwa mchezo uliopita kwa hapa nyumbani, mengi uliwazungumzisha na walielewa. Kuelekea mchezo huu dhidi ya Medeama unawaambia nini wananchi?
Na nyie waandishi tena wa online mmekuwa mkitupa wakati mgumu sana wasemaji wa hizi timu. Mnavyokuja hivi kirafiki mnatuchimba chimba. Kumbe mnakwenda kututunzia mafaili. Mnatunza risiti zetu, mambo yakiwa sio mambo mnazitoa. Unaelewa eh? Mnakwenda kukumbusha watu, alisema hivi huyu, alicheza na msuli huyu, alifanya hivi.
Aliomba dua.
Sasa nimwambia na ndugu yangu, sasa hivi tukimbie hii mitego. Tunataka tuanze kuwakwepa. Nyie mnatuingiza shaka, Mnatuchimba chimba, tukishajaa tu mnatuhifadhia. Sina cha kuambia.
Aliivukia maji.
Neno la faraja kwa mashabiki baada ya Joyce Lomalisa kukosekana, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora wa Joyce Lomalisa na kila mmoja anatamani kumuona kwenye kikosi. Umesema hapa safari na kikosi, labda neno la faraja kwa mashabiki.
Tunaye Nickson Kibabage. Umeelewa? Tunafahamu Lomalisa yupo na quality kubwa, lakini hii ni Yanga, ni timu iliyokusanya wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo tunaye Nickson Kibabage na mliona mechi na Ali alivyoingia, alikiwasha. Na hapa kwenye ndege nitatumia masaa mengi sana kuzungumza naye Kibabage kwa sababu mimi najua Kibabage anaweza kufanya makubwa. Mimi binafsi namwamini sana Kibabage anaweza kufanya makubwa, na hii ndiyo platform imekuja ya yeye kwenda kusimama na kuonyesha kwamba hatukumtoa kule Singida tukamwachanisha na Alizeti. Kuna watu wapo kule, kwa mfano kina Hussein yule msemaji wa Singida, masafari kama hizi hawezi kuzipata.
Masanza. Lakini alienda Cairo.
Kwa safari anaenda kufanya shopping. Wewe mashindano safari moja? Hawezi kuwa mashindano. Safari moja Hussein, safari moja.
Na
Ameenda na begi dogo au na begi kubwa, kanzu, misuli, perfume nini? Hawezi kuwa safari. Sisi tupo kwenye safari nyingi. Kwa hiyo nitakwenda kumwambia Nickson Kibabage, mdogo wangu, hii ndio hatua ya wewe kwenda kuonyesha sasa una deserve kuwa mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye kweli umepita kwenye madaraja yote ya timu za, yani katika player ambao amekuwa katika misingi ya mpira kwenye nchi yetu, Kibabage yupo kwa sababu amekuwa kwenye level zote hadi kufikia sasa.
yes.
Tazungumza naye na naamini atakuja kuziba hilo pengo vizuri na wananchi tutapata furaha inshallah.
Ali, bao la Pacome limechaguliwa na CAF kuwa bao bora la wiki.
Kwenye
Huyu hapo bwana Pacome.
Na yeye mwenyewe huyo hapo akiwa anasogea.
Profesa bwana anaongea Kifaransa.
Pacome.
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 Profesa bwana anaongea Kifaransa.
Sasa huo mtihani Kiingereza kishaanza kupanda?
Huyu bwana shida anaongea Kifaransa.
Aje.
Mimi najua Kifaransa.
Hata kile
Faransa yupo hapa Isa Dede jamaa.
Kifaransa.
Bonsoir. Kwani
Bonjour.
Mpe vitu bwana.
Goal of the week.
Mwenye swali moja.
Pacome. How are you?
How are you?
Huyu no sajui.
Oh.
Eh?
Yeah?
Basi.
Hatari. Bonsoir. Bonsoir. French.
Pacome, nenda.
Okay.
Ana maswali hapa. Nenda bwana.
Kiswahili kaelewa.
Sasa mimi si mwanangu.
Ah, mwanao sana.
Yaani tunaeleza.
Sasa ilibidi uongee naye kimwanao sana.
Na hapana.
Eh?
Sasa hivi sina maana wakataa. Kwa ningeongea naye hapa mngeanza na nyinyi hapa.
Ah. Huu ni mpango kazi kumbe.
Mpango kazi na yeye huyu anaelewana na mimi peke yangu tuna lugha zetu.
Ali, Pacome bao lake ni bao bora la wiki.
Ally Kamwe kuelekea.
Hii inaleta picha gani kwa nyinyi?
Sio tu bao la Pacome shehe. Hata mechi ya Yanga na Ahly ndio mechi bora ya wiki. Yanga ndio timu bora ya wiki kwenye Champions League. Unacheka nini? Tuma email CAF waulize mechi bora, bao bora, mchezaji bora wa wiki na timu bora ya wiki ni Yanga.
Okay.
CAF wao taarifa tunazipata sisi na mwenyekiti kule.
Ah, zinawafikia.
Za ndani tunapata sisi
Mashabiki bora.
Eh?
Inawezekana pia hata nyinyi ndio mashabiki bora.
Ni kweli kwa sababu sisi tulienda, wakaja mashabiki wa ovyo wakang'oa vitu wakatupiga na moto pale, tukavumilia. Si mliona bwana? Alafu wetu wakajiwahi kujifanya wanalalamika public. Oh bwana, Yanga wametufanyia fujo. Shughuli sio ya kwao, wamekuja na kimbelembele chao, Wakaanza kutupiga na moto pale, wametupiga piga moto, wakang'oa viti, wakatufanyia fujo, sisi tukatulia. Kwa hiyo hata pia mashabiki bora wa wiki kwenye Champions League wiki iliyomalizika ni Yanga.
Unakanusha wale si mashabiki wa Young Africans ambao waliwasha moto.
Shekhe, clips ipo na jezi imeonekana amevaa. Wewe si umeona au hujaona shehe?
Wapo waliposti wakasema kwamba mnajifahamu na mashabiki bora lakini hawana ustaarabu.
Hamna, clip zimeonekana wazi. Hili jambo halihitaji siasa na nyie msipindishe pindishe. Kwenye kusahihisha jambo, semeni kitu kilichonyooka. Bwana, hiki mlichokifanya watu fulani sio kitendo cha ungwana, acheni. Mkianza kuleta siasa hizi za sijui nani, mtafanya jambo itakuwa halina mwisho.
Kwa hiyo kiusahihi tunatakiwa tusemaje?
Sahihi kabisa.
Maanake pale wengine wanasema wale ni mashabiki wa Al Ahly.
Mashabiki wa Makolo waliokuja kwenye mechi ya Al Ahly wakaja kufanya fujo, ule ni ushamba, wanatakiwa waache. Tunakwenda uwanjani kwa ajili ya kufurahia. Njoo, kwani wewe ukija ukituzomea unapata shida gani? Ukaa kwenye kiti ukatuzomea tu, sauti kauka, rudi nyumbani, koo inauma, umepata ni wewe mpaka ung'oe viti, mpaka uwashe moto urushe nini?
Okay.
Mambo ya kishamba. Tu sisi ule uwanja serikali imetumia gharama kubwa kweli kukarabati. Alafu tunakwenda kwenye michuano mikubwa hapa ya AFCON inakuja. Watu wachache kama hawa wahuni hao hamtakiwi kuwarembea rembea mwandiko. Hawa hatufai kwenye mpira hawa. Wanakuja uwanjani kwa ajili ya fujo, hawa hatufai. Tuwaambie tu ukweli, kila aliyehusika pale akihisi hatujamjua, clip zipo, hata kama hatachukuliwa hatua ajue sisi ametukwaza watu wa mpira. Huwezi kuja uwanjani ukatung'olea viti, mwisho wa siku ule uwanja utafungwa tena. Serikali ikaamua ikafunga tena. Kwa hiyo mechi tunaanza kukosa ladha pale. Kwa hiyo sisi wote, mimi na nyie ndugu zangu waandishi, tushirikiane kwenye kukemea vitendo hivi vya kihuni. Watu wakija uwanjani, kama wewe ni mpinzani, njoo uzomee, kama ni timu yako njoo ushangilie, mechi ikiisha pangusa matako, nenda nyumbani kapumzike.
Kwenda nyumbani.
Acha ushamba kung'oa viti.
Kuelekea Cote d'Ivoire, tumalizie na hili Ally Kamwe. Kuelekea Cote d'Ivoire, timu yetu ya taifa ya Tanzania itakuwepo. Katika wimbo maalum ambao umeandaliwa, tumeona jezi ya timu ya Young Africans imeonekana mle ndani.
Ehe. Na sasa shida ilipokuja, shida ilipokuja sasa hivi, shida ilipokuja sasa hivi Ibrahim Bacca.
Au ili mkilizungumza pia unasema mnalinga. Ibrahim Bacca.
Kamanda vipi? Shwari bwana. Shida ilipokuja sasa hivi Yanga, kila jambo tukilifanya, nyie mnaona sisi tuna mbwembwe. Kama tunalinga.
Sisi tena.
Yaani hata hapa mimi kubeba mabegi mawili mtasema afisa habari wa Yanga apunguze mbwembwe na mabegi mengi airport. Yako wewe unaumia nini? Kwa mfano Yanga tukinywa supu wewe unaumia nini?
Tinga na mabegi mawili ya airport.
Mtaenda kuandika kesho afisa habari wa Yanga atinga na mabeki mawili
Kubwa la Concorde.
Konkoni naye akaja na begi kubwa sana.
kuliko mshambuliaji. Sasa yani tukizungumza kuhusu jezi mtaanza.
Na kuna mmoja walitengeneza pa nani yule Afiz kaenda na mabegi kama matano hivi.
Matano.
Na
Watu wakasema arudi.
Ndo arudi hapo.
Ghana.
Wow.
Kaja na mabegi mengi hapa.
Hapa.
Matano, mabegi matano.
Hapo mshapata story hapo. Yaani mshapata pa kuamkia. Hebu niacheni.